Mwaka jana tuligombana uwanjani pale, nikasema hamjafanya chochote na sitasema tena, na mmeona nilichokifanya. Nilipompandisha bwana nikamwambia nakupa miezi 6 nione ulichokifanya. Hukufanya na wewe utaondoka kama alivyoondoka mwenzio. Sasa leo nashukuru na najua sio yeye, ni nyinyi wataalamu kwamba mmekubali kuichukua hilo wazo na mkaliweka kwa vitendo, na leo faida tunaiona. Vijana wetu hawa wamemaliza shule, wako wanazubaa tu huko. Wengi wao wamekwenda JKT, lakini wakitoka hamna kazi, wapo tu, lakini nguvu kazi nzuri, wamefunzwa maadili JKT, ni vijana wazuri kwa taifa, wamefunzwa uzalendo, hawana cha kufanya. Kazi ni kuhamia Twitter Republic, watutukane kule, na tunastahiki kwa sababu tumewasomesha, hawana kazi za kufanya. Leo hili mlilolifanya, vijana hawa wanatoka JKT, mnawadaka, mnawafundisha, tunawapatia nyenzo, wanakwenda kujitegemea. Ni jambo kubwa sana. Mtoto wangu huyu mpare wa watu huko nyuma hakuwa na wazo kabisa la kufuga ng'ombe, hakuwa kabisa kabisa. Lakini baada ya kupata nafasi hii kasomeshwa, sasa hivi mnamsikia ni mtaalamu kabisa, na unamuona ana ile nini, ana bashasha na ana utashi wa kufanya hiyo kazi, na ameshaona future yake iko wapi. Wanangu, soko la nyama ni kubwa mno, hata wanyama hai. Kuna kipindi nchi za wenzetu huko wanataka wanyama hai. Sasa wanyama wakuja kuwachukua ni hawa walioko kwenye mabanda yenu. Lakini soko la nyama tuna mali ambayo mpaka nilizungumza na rais wa Zambia nikamwambia hebu tuchanganye tupeleke pamoja ili Tanzania isikose hilo soko. Kwa hiyo mkizalisha na nyinyi wakubwa wa nyama, tukichakata kwenye viwanda vyetu, mmetusaidia, mmeisaidia nchi yenu sana. Kwa msivunjike moyo. Hii kazi si nyepesi. Ndio tunaanza. Mwanzo wote ni mgumu. Mtapitana hardship chungu mzima. Lakini baba zenu hawa na wengine watakusaidieni. Nendeni, sukumeni, fanyeni kazi. Mungu anawaona, mtapata tu malipo yake. Mimi nawatakia kila la heri na nimefurahi sana. Asante sana. Wataalamu nawashukuru sana.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.